Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, ni siku nzuri tena ambapo mechi imemalizika kati ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya Songea United, na Yanga wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na wanatinga moja kwa moja katika hatua ya robo fainali. Naona kabisa kwamba Yanga huenda wakaenda kukutana na Simba katika hatua ya ile hatua ya fainali, pengine kwa hali ambayo inaenda kwa sasa kama wamekwepana kwenye ligi hivi basi kwenye fainali ya CRDB Federation kama nawaona hivyo wanaweza kukutana na watu, kwa sababu naona hizo dalili, kila dalili naiona hiyo ya kwamba huenda watu wakakutana na kikapigwa. Bana, karibu sana viwanjani. Na Young Africans leo wamecheza, kikosi ambacho kimecheza ni wachezaji wengi ambao huwa hawapata nafasi ya kucheza, na leo wamepata nafasi ya kucheza na wameonyesha viwango vyao. Nimefurahi kumuona Jonas Mkude uwanjani na ameonyesha uwezo wake, alikuwa anapiga pasi ndefu zinafika, anakaba, anapiga pasi. Lakini pia alikuwa anajaribu kushuti kwa mbali. Nilikuwa naona namna ambavyo bado mwamba yupo sawa sawa, ila tu ni kukosa nafasi ya kucheza. Sure Boy nimemwona, lakini katika eneo la mabeki leo nimemwona amecheza mchezaji Aziz Andabwile pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto bado ana makosa mengi sana na alikuwa anapelekewa pressure sana. Kuna wakati unaweza kujiuliza Bakari Nondo Mwamnyeto yule aliyokuwa Yanga ya kipindi ambapo anaingia, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto yule aliyokuwa Coastal Union kipindi anawaka sana, ndo Bakari huyu kweli kwa sasa. Bakari bana, kuna namna ambavyo Bakari ameflop, Bakari ameisha sana. Kuna namna inabidi ya improve kweli kweli ili kujiweka sawa sawa, kwa sababu kwa hali anayoenda nayo captain leo anacheza na timu ambayo kusema kweli haina ushindani, Songea United, na anapelekwa spidi kweli kweli na wale watoto. Oh, anapaswa kubadilika sana, anapaswa kujiimprove kwa sababu nafasi aliyoipata leo hii ni kuwaonyesha pia makocha kwamba yuko vizuri, lakini kuna makosa mengi sana ameyafanya ambayo kama wangekuwa makini Songea United wangeweza kuwaadhibu Young Africans. Kwa hiyo kuna shida bado Bakari anayo, ana delaying lakini ukiachana na delaying zake anakaba kwa macho, akipitwa tu ndio hatari, hana mbio kwa maana hana kasi na pia hana maamuzi ya mwisho kama defender. Kwa hiyo kuna shida anayo, lakini nimeendelea kuvutiwa na Shehan Ibrahim. Shehan bana ni kijana mdogo, ana uchu, anapambana sana na ni kijana ambaye ana malengo makubwa sana inaonekana ndani ya klabu ya Yanga. Yeye binafsi malengo yake ni makubwa. Kila akipewa nafasi ya kucheza anaonyesha ubora wake. Leo amejaribu kupiga mashuti ya mbali. Golikipa amefanya kazi yake vizuri sana. Kwangu mimi golikipa wa timu ya Songea leo alideserve kuwa man of the match. Amefanya kazi kubwa sana, okoa michomo mingi sana, na baadaye tuliona Young Africans wanamzawadia pesa, wanamshikisha pesa kidogo, wanamwokotesha mara baada ya kumaliza kazi yake. Hata kama amefunga goli mbili, lakini amefanya kazi yake vizuri sana golikipa kwa siku hii hapa leo. Na bila shaka kila mchezaji wa Songea alikuwa anajua anavyocheza leo na Yanga anatazamwa kwa jicho jingine, kwa maana huko mbele ya safari aweze kupata malisho ya kuweza kupata nafasi sehemu zingine na mambo kama hayo. Lakini kingine nimeshuhudia uwezo wa Pacome Zouzoua. Bado Pacome ni yule yule, ana uwezo wa kuondoka na watu watatu, watu wanne, watu watano. Piga sana vyenga, piga sana pasi za magoli. Pasi ambayo alipiga ikafungwa goli nzuri sana na Duke Abuya. Ni pasi ambayo yeye mwenyewe alianzisha Pacome Zouzoua katika piga nikupige, Max Nzengeli anapiga, inarudishwa, anaikuta Duke Abuya anaweka mpira kambani. Lakini goli la pili ambalo alifunga Jonathan Ikangalombo Kapela ni imetoka kwenye miguu ya Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anacheza kwenye flanks ya kushoto na akaondoka na kijiji chake, akaondoka na watu watatu wawili, akaondoka nao akawapeperusha, anapiga ndani Majalo cross dongo inamkuta Jonathan Ikangalombo Kapela kwenye njia, anaweka mpira kambani. Na nampongeza pia Jonathan Ikangalombo Kapela. Wakati Pacome Zouzoua akiondoka na kijiji chake, Jonathan Ikangalombo alikuwa mbali sana, lakini akajaribu kuskani ubongo wa Pacome Zouzoua, namna ambavyo Pacome anakimbia, anavyoondoka na wale mabeki watatu hadi wanne, yeye alikuwa anaendelea kuswitch taratibu taratibu kuitafuta box, na mwisho wa siku wakati cross inapigwa inamkuta Jonathan Ikangalombo kwenye njia, anaupeleka ule mpira kambani, inakuwa ni goli la pili. Kwa hiyo leo mtu aliyoonyesha ubora mkubwa sana kwa upande wa Young Africans ni Pacome Zouzoua kama kawaida, amefanya kazi yake poa sana. Max Nzengeli pia alikuwa kwenye siku bora sana, lakini leo amekosa magoli ya wazi, na kwangu mimi leo Max Nzengeli alicheza vizuri, lakini wachezaji wa timu ya Songea walimkamia sana, hawakumpa uhuru Max kutembea sana uwanja mzima. Baadaye kocha akamtoa asiumie kwa sababu ana mechi dhidi ya Tabora United. La sio kwamba Yanga wamecheza vizuri kihivyo kwa ujumla kwa upande wa timu nzima, ila ni baadhi tu ya wachezaji ambao wameonyesha ubora wao, lakini ukiangalia hivyo ni kwa sababu Yanga wachezaji wao wengi hawajacheza. Angalia kwenye first 11, Diarra akwepo, angalia Baka akwepo, Jobu akwepo, angalia leo hii eneo la mabeki ndio walikuwepo Boka pamoja na nani huyu Mwenda, lakini juu mabeki ndo Bakari Nondo Mwamnyeto na Azizi Andabwile. Andabwile amezoea kucheza eneo la central defender, central midfielder au defensive midfielder kwa maana namba 6 au namba 8. Angalia katika eneo la kiungo haujamuona Aucho wala hujamuona Aucho wala hujamuona Mudathiri. Haya basi, umemuona Shua, umemuona Mkude. Kwa hiyo hapo uliona kabisa kuna changamoto. Azizi Ki amekuja kuingia baadaye, lakini hujamuona Mzize, hujamuona Dube. Unaona, hujamuona Dube, hujamuona Mzize katika eneo hilo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Young Africans leo walikuwa wanacheza na timu yao ikiwa na mapungufu makubwa sana katika kikosi chao, kwa sababu wachezaji wao pia wengine wako kwenye timu za taifa, lakini pia wengine wanapumzika kuelekea mechi yao dhidi ya Tabora. Lakini kuna kitu nimekiona kwa Stephane Aziz Ki, na hii kwa Yanga ni pigo kubwa sana kuelekea mechi yao dhidi ya Tabora United. Lakini wakitoka hapo na mechi dhidi ya Azam FC. Young Africans na Aziz Ki kuna shida ipo, na Azizi tangu ameoa amekuwa na changamoto kubwa sana ya nyonga, na leo Azizi hajaperform kwenye ubora wake. Kuna muda unaona kama vile alilazimishwa kucheza, anaogopa kabisa kukaa na mali, anaogopa pia kufuata mabeki, yaani akipigiwa mpira kwa nguvu kupokea na kwa shida. Kuna muda aliomba atoke kwa sababu alikuwa anachechemea, na kuna wakati pia alipewa apige free kick. No, ilikuwa ni mpira wa kuunganisha, akapiga ule mpira pia kwa shuti kali sana, mpira unaenda nje, Azizi anashika kiuno, kwa maana bado anaonekana anaumwa. Kwa hiyo ni shida alionayo Stephane Aziz Ki, asipokuwa makini inaweza ikamkosti, kwa sababu mwisho wa siku lazima Aziz Ki aonyeshe ubora wake, kwa sababu yeye amesajiliwa pale kwa pesa nyingi sana na Yanga wanatamani kumuona kwenye ubora wake, lakini tangu ameoa Aziz Ki amekuwa na changamoto hizo, bado hajarudi kwenye ubora wake. Na leo nimeona pia ana shida kubwa sana kwenye eneo hili la nyonga. Amechoka sana na alikuwa anaogopa kabisa kugongana gongana zile, anaogopa kupasiwa katikati ya mabeki, anaogopa kupasiwa akiwa na mtu, anasema peleka kule. Hana kasi, hana mwendo. Kwa hiyo inaonekana bado anaumwa. Ni kocha tu alikuwa anatamani kumpa labda nafasi ndogo acheze, lakini to me Azizi tayari hali yake ni mbaya. Anapaswa kupumzika, anapaswa kupata walau mapumziko ili akae sawa sawa, kwa sababu ligi kuu au mechi za ligi, mechi za CRDB hazina intensity kama mechi za ligi kuu. Kama utamuingiza kwenye mechi za ligi kuu utasababishia hatari kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi anaonekana ana hali mbaya. Kwa hiyo Aziz Ki ni pigo tayari kwa Yanga. Yanga anamkosa mtu muhimu sana. Kwa hiyo unaona wazi amepata maumivu ya nyonga, anatembea kwa kuchechemea na anaomba pia mpira uishe ili mradi tu, lakini mwisho wa siku Chama yupo. Kwa hiyo Yanga wanaweza kaanza kumpa nafasi Chama Clatous Aziz Ki mara baada ya kupata hayo maumivu ambayo nimeyaona leo akiwa uwanjani. Wao Young Africans wanatoa taarifa kuhusiana na Stephane Aziz Ki, lakini kwangu nimeona akiwa uwanjani Aziz Ki anachechemea, anaogopa kugongana, anaogopa kukimbia na mali. Wao wamezoea Aziz Ki ni mzee wa pilika pilika, lakini ameogopa hivyo vitu vyote anaviepuka na vikwepa. Kwa hiyo kuna shida anayo na ni pigo kwa Yanga kuelekea hizo mechi ngumu ambazo nimezitaja. Na nimeangalia uwezo wa Chadrack Boka. Boka he need to improve, anahitaji kuimprove. Anashindwa kupiga cross yenye uhakika, anashindwa kukaba kwa wakati, anashindwa kufanya majukumu yake uwanjani. Kwa hiyo Yanga bado ana shida katika eneo hilo. Na bado namkumbuka Joyce Lomalisa. Lomalisa kwangu mimi ni one of the best fullback. Amefanya vizuri kabisa katika kipindi chake na sijaona nani ambaye anaweza akamfikia. Kwa hiyo Boka kuna vitu vingi ambavyo anapaswa kujifunza kwa Joyce Lomalisa Mutambala, kwa sababu Mutambala ameshatuonyesha alikuwa na uwezo wa kushambulia, uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kuenda kukaba, uwezo wa kupiga cross, uwezo wa kucontrol mali, yani kuficha mali kama zimbwe hivi. Kwa hiyo kwa Boka kwangu mimi bado sioni ambacho anakifanya mpaka sasa. Lakini nitapongeza uwezo wa Jonathan Ikangalombo Kapela, ameendelea kuonyesha ubora wake. Mechi nyingine tena anafunga hii, mechi iliyopita alifunga na anaendelea kuonyesha ubora wake. Na mchezaji mzuri ni yule ambaye anajua kukaa kwenye nafasi, na mchezaji mzuri ni yule ambaye anajua kuscan mikimbio ya mchezaji ambaye anampa pasi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo touch zake ni za hatari, lakini pia namna ambavyo anaweza kaondoka na wachezaji wawili hata watatu. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa na miss Jonathan Ikangalombo ni fitness, lakini kwa sasa the more siku zinaenda unaona anaendelea kuregain fitness, anaendelea kuwa na level, fitness level yake na panda. Yeye mwenyewe pia ameanza kuwa na kasi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anacho na nafikiri ataweza kuwasaidia sana Yanga hapo baadaye Jonathan Ikangalombo Kapela, na leo alichezeshwa namba 9 na uliona alikuwa anacheza namba 9, namba ambayo sio kwake. Wangemchezesha pembeni, wangeona namna ambavyo Jonathan ana ubora mkubwa. Lakini naiona hii dabi Yanga wanaweza kukutana na Simba kwa sababu dalili hivyo. Hizi timu ambazo wanakutana nazo robo finali hadi nusu finali sioni kama zitakuwa na ushindani. Naona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Yanga na Simba wanaweza kukutana katika hatua ya finali. Kwa hiyo wewe unapenda au upendi kuona Yanga wakutana katika hatua ya finali na Yanga Afrika, Yanga na Simba? Mimi napenda sana na natamani kuona hiyo kwa sababu awamu hii Simba anautaka mchezo, ana kikosi bora kina Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Mukwala, Ahoua, bora mkubwa sana. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba awamu hii hakuna ambacho kitapona. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwa hivyo ambavyo wamecheza leo, kwa namna ambavyo wana struggle kwa sasa, propaganda zimekuwa nyingi, wajiandae. Kama watakutana na Simba, naona kabisa Simba awamu hii ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua vikombe vyake ambavyo alikuwa anavihitaji, kwa sababu msimu uliopita amepoteza vyote, misimu mitatu mfululizo, amepoteza ligi kuu, amepoteza CRDB Federation. Kwa hiyo anakutana na Yanga pengine kwenye fainali, unafikiri itakuwaje? Itakuwa bonge moja la mechi. Kwa kwangu mimi Yanga amefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali, anaungana na JKT Tanzania, Simba Sports Club, anaungana na Stand United, anaungana na Kagera Sugar, anaungana na Mbeya City katika hatua ya robo fainali kwa sasa. Kwa hiyo utaona Young Africans ameshajipata, anaendelea kutafuta nafasi na kutafuta vile vitu ambavyo amezoea kuvipata, kwa maana kutafuta hatua ya robo finali, then nusu finali, then finali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinasubiriwa na kuonekana kwa hamu, lakini Yanga wanapaswa kumchunga na kumwangalia Stephane Aziz Ki tangu ameoa imekuwaje? Endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele, taarifa bado ziko nyingi sana. Jana tufikisha subscribers 100,000 tayari, tuko na wewe sasa kuendelea kupata vitu vizuri. 100,000 subscribers tunao sasa hivi, endelea kuenjoy kwa
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.